يقول: ما حكم صلاة التراويح وصلاة التهجد، وما هو وقت صلاة التهجد، وكم عدد ركعاتها، وهل يجوز لمن صلى الوتر بعد الانتهاء من التراويح أن يصلي التهجد أم لا؟ وهل لابد من اتصال صلاة التراويح بصلاة العشاء بأن تكون بعدها مباشرة، أم أنه يجوز لو اتفق الجماعة على تأخيرها بعد صلاة العشاء ثم تفرقوا وتجمعوا مرة أخرى لصلاة التراويح، أم أن ذلك لا يجوز؟
أما صلاة التراويح فإنها سنة مؤكدة، وفعلها بعد صلاة العشاء وراتبتها مباشرة، هذا هو الذي عليه عمل المسلمين.
نعم.
أما تأخيرها كما يقول السائل، تأخيرها إلى وقت آخر ثم يأتون إلى المسجد ويصلون التراويح، فهذا خلاف ما كان عليه العمل، والفقهاء يذكرون أنها تفعل بعد صلاة العشاء وراتبتها، فلو أنهم أخروها لا نقول إن هذا محرم، ولكنه خلاف ما كان عليه العمل، وهي تفعل أول الليل، هذا هو الذي عليه العمل.
Almuhim, kwa hiyo qiyamu Ramadhan tufute, tusiite salatu tarawih, manake ni ishkali imekuwa. Qiyamu Ramadhan ilisaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaswalisha watu ama hakuwaswalisha? Hii nukta muhimu. Ikiwa aliwaswalisha, aliwaswalisha vipi? Na yeye wajua aliwaswalisha vipi, kwa sababu alitaja ile hadithi pia yeye, kisha akasema na hapa angalia, Mtume aliswali Ramadhan na hakuzidisha rakaa. Akaona hapa pa kuzidisha rakaa, na aliswali Ramadhan, aliswali mwisho usiku, aliwaswalisha masahaba mwisho usiku. Ukisema sisi hizo lafdhi zimetumika, akasema na mtu aweza kudhania kwamba haya mambo nimeyaleta mimi, yeye akayachukulia haya ni mambo personal, kwamba mimi nimemwambia yeye. Mimi nilipoanza kuzungumza haya maneno sikukusudia mtu yoyote, nimekusudia umma wote wa Kiislamu. Sijui misikiti gani mingapi wala mingapi, mimi nimezungumza kwa kila ambaye yafanya hivyo basi arekebishe. Lakini akasema kwamba mimi kama yajua nani mkosa, si angenifuata? Yani ningemfuata nikamueleza, yani kama amefanya kambe mimi namwambia yeye haya maneno. Hapana, hasha wakalla, sijakukusudia wewe wala mwingine yoyote. Mimi nimezungumza ni maneno ya maulama, nimenukuu na alhamdulillah sina langu. Qala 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 ndio langu. Pia hilo imekuwa lawama, nalaumiwa, naambiwa yaleta maneno ya chuoni. Ye dalili yake nini? Maneno ya wanachuoni. Sasa nirudi wapi jamani? Nakatazwa pia kusoma maneno ya ulama. Haya, akasema ni kwamba nimemkusudia, si angenifuata. Sijakukusudia wewe. Haya, tufanye ninakosea, sikukufuata. Wewe uliponisikia ninazungumza toka mwaka jana, mbona hukunifuata? Njoo hapa, mbona ni hivi? Ama sivyo tufanye mimi ninakosea mwanafunzi, na wewe mwalimu mbona waniigiza mimi mwanafunzi kukosea kosa lile lile? Sasa ni ishkali. Mbona hakunipigia simu namba yangu anayo? Wewe mbona hukunipigia simu namba yangu unayo? Vile vile. Sasa mimi kama nikosa, na wewe pia kwako ni nikosa. Na mimi baada nimejibu haya maneno, baada yeye kujibu yale maneno yangu kwa ukali, ndio nikarekebisha kuonesha kwamba haya uliyozungumza si sahihi na sio fahamu ya wema waliotangulia. Shakasema maneno wanachuoni, amekuja na jambo la ajabu kabisa, jambo la ajabu la kina Imam Ahmad na kina Sheikh Fauzan. Manake nilisoma fatwa ya nani? Sheikh Fauzan akisema ni khilafu ma kana alayhi al-amal, kuchelewesha ni kinyume na vile walivyokuwa wakifanya wema. Sasa haina shida kama nina maajabu kama kina Sheikh Fauzan, maajabu yangu mazuri sana. Yani hawa maulama, nimenukuu maneno ya maulama. Mwanzo nikaambiwa wataja maneno ya maulama kupinga hadithi za Mtume, astaghfirullah alazim. Pili, iliposhindikana hiyo nikaeka sawa hayo maneno kwamba hiyo fahamu yako ndio si sahihi, fahamu ya maulama ndio sahihi, ikageuzwa tena. Yuaja na mambo ya ajabu, yuataka kujifanya yeye ndo ana elimu zaidi kuliko mashekhe wake. Sasa yajaje haya? Wallahi maneno ya ajabu sana. Mimi hata nashangaa mtu kuzungumza hivi. Sasa nani aliyesema nina elimu kuliko mashekhe wangu? Kwa hiyo mtu tusizungumze chochote masala ya kifiki kwa kuwa fulani ameyafanya tofauti na hivi. Na haya masala ya kifiki mbona yabebwa kambe ni masala ya itikadi? Japokuwa kuna maneno amezungumza vizuri, amenidhania khairi, jazahullahu khairan. Anasema huyu kijana Ni katika wanafunzi wetu na sahihi, jazahullahu khairan, ni watu wana elimu, japokuwa sina elimu, elimu yangu nchache tu, lakini amenidhania khairi, akasema ni watu wana elimu na Allah amzidishie, jazakallahu khairan. Na pia wewe Allah akupe moyo wa kufahamu haki kwa wepesi na kukupatia nguvu ya kuweza kuifuata haki kwa wepesi, na sote ya Rabbi. Na sizungumzi haya kutetea nafsi abadan abadan. Na mimi nikimaliza hii ndo mmemaliza, kwa sababu yangu yote yako wazi, sitazungumza tena baada ya hapa hata kukazungumzwa. Allahumma iwe itakuja shubha nyingine mpya nikaona yahitajia, lakini sasa sitazungumza tena hapa, ndo namaliza. Kwa hicho kipengele cha kwanza nitakuwa na maswali yake mwisho. Hicho kipengele cha kwanza kwamba salatul qiyam haina tofauti yani na tarawih, qiyamul layl haina tofauti na tarawih moja kwa moja. Nukta ya pili nimalize haraka haraka, akazungumzia wale wanaoswali haramul maki na haramul madani. Asema ikiwa ni takhsis, wale pia wafanya takhsis, waelewe maana ya maneno, kisha yuwakosoa wale wakosea, lakini yeye yake iko sawa. Yani maana yake kama mimi naanguka na upi anaanguka naye. Ile maulama, ile ni maulama wale mwanzo tuheshimu wanaozungumza nani? Maulama, na kwa ijtihad na istimbatat, wale ambao tumeambiwa turudi kwao, wale maulama wakaona kwamba ile iko sawa na ile ile aliyofanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Ramadhan. Sasa wewe nao hii yako una nani aliyekutangulia katika wasomi? Rahisi tu, salafu wako nani? Ama tuvunje msingi wa tatu sasa. Fahamu salaf si hujja tena, tuachane na msingi sahihi. Na ilizungumzwa huko nyuma, mkayajibu kutaka kufanya ihamu ya kuangusha huu nini, huu msingi, kwamba hadithi zikiwa wazi waweza ukazifuata hata kama salafu wamekhalifu. Maneno ya hatari sana. Nikajibu nikaelezea kwamba si hivyo, hii kaida iko sawa, lakini sivyo hivyo ulivyoielewesha na sipo hapo ulipoiteremsha. Sasa swali rahisi, wewe kwenye hili salafu wako nani? Basi tu rahisi. Nukta nyingine ya tatu ambayo imejaribu kuzungumzwa, manake ilipoletwa hii imeonyeshwa kama ambaye huu kijana ni mjeuri, yujiona na elimu. Hasha wakalla, siko hivyo. Nawe pia wajua kama mimi siko hivyo. Wewe pia wajua thika na yaqeen, una yaqini kama mimi siko hivyo, na wajua heshima yangu na ninavyokuheshimu, na kila yoyote ambaye amenifundisha na heshima kwangu itabaki. Licha yule aliyenifundisha vitabu vya juu kidogo, hata yule wa chini aliyenianzisha natoka Hamasi akanifundisha alif ba na juzuu, bado ana heshima kwangu mpaka leo. Na mtu yoyote aliyenitangulia kwenye huu ulingo wa dawa siwezi mkosea heshima, na mimi nitasema yeye na mfano wake, kama alivyosema Ibn Malik rahimahullahu ta'ala, wa huwa bisabqin haizun tafdila mustawjibun thanai aljamila. Na yastahiki thanaa yangu, na nilisema ni mtu mutawadhi, ni mtu muhtaram, na bado niko pale pale, japokuwa nitasema haya maneno ameyachukulia kwa hasira, ndio maana akakosea, akageuza maneno ya maulama, akatafsiri tofauti na vile ilivyo. Kwa hiyo nukta ya kwanza, qiyamul layl na tarawih si moja, yani ni moja, lakini kuna umum na khusus baina yake. Nukta ya pili, wale inaofanywa haramain ile ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu bado waswali mwanzo usiku. Naye hapa kitu ambacho amefanya ni kosa, asema wale waswali mara ngapi? Mara mbili. Nilisema hilo si mara mbili, ni mara moja. Tofauti tu kipumziko ndio kirefu, si swala mbili, ni swala ile ile moja. Yani wale waswali kisha rakaa 10, kisha waenda kufanya nini? Kupumzika, alafu waja mwisho usiku wafanya nini? Waswali. Na hayo nao pia maneno ya maulama mingi wakilizungumzia hilo, maulama mutaqaddimun, kwamba ile haina shida, iko sawa na imeafikiana na sunna. Sasa hii ya kuacha mwanzo wa usiku kisha ukaja mwisho wa usiku, lugha zilizotumika ni zile zile, kwamba sisi tukaona ni ile ile, haijatolewa maulama waliona, iko pale pale, ni sisi tukaona. Kisha nikalaumiwa kwamba wewe utakuja na jambo, kwani wewe wajua kuliko mashehe wako.
Tayib. Ya tatu, ama nishamaliza. Ya tatu nilisema kwamba isieleweke na maneno yangu yako wazi, sijasema haifai kuswali mwisho wa usiku. Hilo neno mimi sijalisema. Nilichozungumzia ni qiyamu Ramadhan ni sunna na ubora ni kuswali mwanzo wa usiku, na nikataja aqwal za maulama na nikasema hata watu wakaamua kuchelewesha basi iwe Ramadhani nzima, wasihusishe masiku na masiku. Kwa nini 20 za mwanzo ziswaliwe tofauti na 10 la mwisho? Hapa ndio maneno yangu yalipoanzia. Sasa mimi namaliza tu na maswali yangu ya mwisho, shamaliza. Nauliza tu, qiyamul layl na tarawih ni swala moja, tanazulan ma'al khasm, sio? Hakuna tofauti yani kabisa. Qiyamul layl na tarawih ni swala moja. Je, mtu ama watu tukiamua hapa, ama hapa hatuwezi kuamua, wakaamua watu msikiti wote kwamba baada ya Ramadhan sisi tutaendelea na qiyamu yetu. Swali langu laeleweka? Baada ya Ramadhan sisi tutaendelea na kuswali misikitini jamaa kama kawaida yetu tulivyokuwa tukifanya Ramadhani, ili watu wajua raha sana, mashallah, twaswali kwa pamoja. Sasa baada ya Ramadhan tutaendelea vipi? Itakuwa sawa ama itakuwa ni makosa? Ukisema ni makosa, takwambia mbona watofautisha baina ya qiyamu ya Ramadhan na qiyamu ambayo iko nje ya Ramadhan. Sijua nifahamu swali langu. Na ukisema ni sawa, takuja masala mengine sasa ni bid'a, umejuzisha nini? Uzushi. Kwani imma useme ni sawa uwe umeingia kwenye bid'a, ama useme ni makosa urudi kule kule ulipokukataa kwamba qiyamu ya Ramadhan na qiyamu ambayo iko nje ya Ramadhan ni vitu viwili tofauti. Yani kuna umum na nini na khusus. Maulama wakisema tarawih ni katika qiyamu layl, elewa kwa sababu tarawih yaswaliwa usiku. Sasa hilo ni swali la kwanza. Je, kama hakuna tofauti ya tarawih na qiyamu layl moja kwa moja, ambao kwa hiyo tukiswali baada ya Ramadhani kwa jamaa itakuwa ni sawa? Ikiwa si sawa, kwa nini si sawa na qiyam na tarawih hazina tofauti? Na je, mtu baada hapo akuletee dalili za qiyam, itakuwa ni sawa dalili zile ameziteremshia mahali pake? Ikiwa haijateremshia mahali pake, kwa nini si mahali pake na zote za suluhu kuingia kote? Swali la pili, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali qiyamu ya Ramadhan? Na hiyo qiyamu ya Ramadhan aliyoiswali imethibiti, zimekuja hadithi alizoswali mwanzo wa Ramadhan na mwisho wa Ramadhan, zote zipo, hadithi ya Aisha na hadithi ya Abi Dharr. Na hivi alivyoswali Mtume mwanzo wa Ramadhan, na zimekuja hadithi nyingine Abi Dharr aliswali mwisho wa Ramadhan kwa jamaa. Tuzungumzia kufanya nini? Jamaa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba wakati gani? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba wakati gani? Tayib. Na baada ya masahaba ridwanullahi alaihim, tabi'in waliswali jamaatan misikitini qiyamu Ramadhan, walikuwa wakiswali wakati gani? Taja mmoja tu katika wema waliotangulia ambao aliswalisha watu jamaa misikitini. Wajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu sijakateleza tena akaniletea mtu ambaye yaswali peke yake. Mtu wa kuswali peke yake nyumbani ana tofauti na kuswali wapi? Jamaa. Sasa na sisi tunachokizungumzia ni hiyo jamaa yenu na ya mfano wenu kwenye misikiti. Sasa nitajie mmoja tu katika wema, katika zile alqurunul mufaddala, nani aliyeswali jamaatan msikitini kwa namna hiyo? Tayib. Swali la tatu ama la nne, je, yafaa kufahamu nusus za kisheria bila fahamu ya salaf? Je, yafaa kufahamu nusus za kisheria bila fahamu salaf? Nne, je, huwa mtu amekosea na huwa hana adabu akiegemeza maneno yake kwa ulama? Je, huwa mtu amekosea na hana adabu Akiegemeza maneno yake kwa maulama, hakuja na jipya, amenukuu maneno ya maulama, huwa huyu amekosea. Na je, maulama hukusudia kupinga nusus za kisheria? Je, maulama hukusudia kupinga nusus za kisheria? Jibu utasema hapana. Lakini ukisema hapana ni urudi yale nyuma ulioyazungumza vizuri, useme yualeta maneno ya maulama kupinga nini? Nusus za kisheria. Katika ajabu asema katika dalili zake kubwa kijana ni kauli ya Imam Ahmad, sunnatul muslimina ahabbu ilayya. Akasema hapa sunna sio maana ya sunna. Sunna yaegemezwa kwa nani? Sikiza maneno. Sunna yaegemezwa kwa Mtume. Sasa mbona Imam Ahmad hakusema sunnatur rasul? Allahu musta'an. Sunnatul muslimina ahabbu ilayya, akatafsiri sunna yani tariqa. Haya pia sunna tuiache, tuchukue hiyo tafsiri. Tariqatul muslimina ahabbu ilayya ndio maneno ya Imam Ahmad. Tariqatul muslimina ni ipi? Hebu elezee watu sasa, tariqatul muslimina ni ipi? Na hiyo tariqatul muslimin je, yatafautiana na ile tariqa walioifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukisema hapana, utarudi kule kule tulipokuwa tukikueleza. Na ukisema ndiyo, ni kwamba salafu wote wamemkhalifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii itakuwa ni firia kubwa sana na ni maneno ya hatari. Tayib, mimi nimalizie maswali hayo yatosha nadhani. Nimalizie na maneno ya Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala kwenye Al-Muwafaqat. Asema al-Imam Shatibi kwenye Al-Muwafaqat, yajibu ala kulli nadhirin, yajibu ala kulli nadhirin fi ad-dalil ash-shar'i mura'atu ma fahima minhu al-awwalun. Narejelea tena, yajibu ala kulli nadhirin, yampaswa na ni wajibu kwa kila mwenye kutizama dalili za kisheria afanye nini? Muraatu ma fahima minhu alawwalun, kuchunga fahamu ya vile vile walivyofahamu wale wa mwanzo, sio fahamu peke yake. Wama kanu alayhi fil amali bihi, na vile walivyokuwa wamezitendea kazi. Fahamu uchunge iwe fahamu kama wale wa mwanzo na vile vile walivyozitendea kazi. Kwa sababu hili asema fahuwa ahra bisawabi wa aqwamu fil ilmi wal amal, kwa sababu hili ndio liko karibu na ndio sawa zaidi na ndio lina nini, limesimama sawa sawa zaidi na liko sawa zaidi kwenye kutendea kazi na kwenye masala ya elimu. Maneno ya Shatibi haya ukiyafahamu basi utafahamu tulichokuwa tukizungumza. Kwa hiyo kosa langu mimi ni kunukuu maneno ya wanachuoni, na nimeambiwa hivyo hivyo, huyu aleta maneno ya wanachuoni, sasa niletea nani? Sikuleta yangu, alhamdulillah, nimeleta maneno ya maulama, na bila shaka haya yako wazi, alikuwa hahitaji majibu. Kila mtu mwenye kumsikiza, aliyemsikiza atapata kwamba alikoroga tena zaidi ya vile mwanzo na kujaribu kutetea kwa nguvu, yani imbara yudafi'u amma yaquluhu bikulli sharasa, nasallallahu salama wal afia. Kisha katika jambo la mwisho nimelikumbuka, akasema watu paka kuletwa hii sunna ya raka 11 watu walipigana wakaumizana. Sasa huyu ataka kuwarudisha watu nyuma. Sasa sijui nyuma wapi? Nyuma kwa maneno ya maulama, ama nyuma kwamba nkuleta jambo ambalo alikuwa si sawa nkalifanya sawa. Na maneno yake ndio utaona kama hayakai sawa, mara asema haina neno, mara hata kuturudisha nyuma kwamba maneno hayako sawa. Almuhim, naona yatosha haya, na mimi ndio nishamaliza masala haya, sitazungumza tena, nimenyamaza sasa, sizungumzi tena. Nitazungumza tena Ramadhani ijayo kuwakumbusha Waislamu, wala simwambii yeye wala yoyote kwamba eti ningemfuata yeye angezunguka misikiti mingi, ingekuwa tabu nizunguke kila msikiti nitafute maimamu, wajua hapa mwafanya hivi, na kweli wataniridhia. Hata yeye tufanye, nimekosea sikukufuata, maneno yangu yashakufikia, sawa, tufanye sasa, ni kosa, na haya niliyozungumza ni haki ama ni batili? Wazi. Tufanye, sikukufuata kukuelezea kosa lako, lakini nishazungumza na amekufikia. Kama ni haki fuata, kama ni batil hata ingekufuata bado ungeakataa.
Kwa sababu itakidi ni batil. Kwa ni vile vile tu. Almuhim, tasimamia hapa, nishamaliza. Ramadhani ijayo nitakumbusha tena, kwa sababu ni tadhkir lilmuslimin. Kwa mtu kama atabebea mambo binafsi, sasa yeye yajua mwenyewe kwa nini yafanya hivyo, lakini mimi sizungumzi binafsi. Na ikiwa katika yale maneno nimezungumza kwenye zile audio zangu kwenye haya masala, kama kuna kauli yoyote ambayo labda ni ya ukosefu wa adabu, mtu atahisi mimi mwanadamu, tamam, natubia kabisa. Kama kuna kauli yoyote ambayo nimemkosea mtu heshima, nimeingilia kwenye heshima yake, na ndio maana mimi sijamtaja wala sijataja pale msikiti ili kuhifadhi heshima yake, na sitaki kuonekana kwamba namzungumza mtu binafsi abada. Mimi nazungumza lile la makosa na nirekebisha. Kwa hiyo ikiwa kuna kauli yoyote ukaisikia baadaye, niambie, mimi nitakuja kutubia hapa hapa nilipozungumza. Tasema hii kauli nimesema na ni makosa na narudi, si sawa, katika kauli za ukosefu wa adabu. Lakini yakimalizika hayo, na wewe taraja, kubali kwamba tumekosea, lakini tafuata haki. Ama ukisema mashekhe wetu, mimi nimetaja maneno ya maulama, kwa hiyo tusilete yale yale mambo ya kisufi ambayo umeniambia mimi, yale yale mambo ya kisufi mashekhe wetu wansema bwana. Mara ngapi si watu wasema Imamu Shafi hapa amekosea, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad hapa hii kauli amesema lakini ni makosa, naye amesema mpaka Ibn al-Qayyim akamtoa makosa, japokuwa alikuwa hakukosea, lakini mimi kumwambia yeye umekosea ni ukosefu wa adabu. Almuhim, hujja mumezisikia, na mimi nitakuwa nimemaliza kile nilichokisikia na hujja zake. Nasema tu kumalizia, hujajun tahafat kazujaji takhaluha haqqan wa kullun kasirun wa maksuru. Hujja zake azozileta, hujajun tahafat kazujaji takhaluha haqqan wa kullun kasirun wa maksuru. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.